Mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, kama ambavyo nimekuambia pale awali kwamba tupo katika mto Manonga mpakani mwa Tabora na Shinyanga ambapo yanafanyika mapokezi ya kumpokea Askofu Prosper Baltazar Lyimo aliyekuwa askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na sasa ameteuliwa kuwa askofu wa jimbo jipya la Bariadi. Na hapa pembeni yangu niko na baba askofu ambaye ni mwenyeji wa jimbo Katoliki la Shinyanga ambao ndio wanaratibu maandalizi haya ya sherehe za kumsimika Mhashamu Prosper Baltazar Lyimo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari zenu?
Safi baba, kwa faida ya mtazamaji tukufahamu.
Mimi naitwa Askofu Liberatus TK Sangu, askofu wa jimbo la Shinyanga, ambalo ni jimbo ambalo limezaa jimbo la Bariadi.
Hongera sana baba.
Hongera kwa kitu sote.
Asante sana baba.
Asante sana.
Nini furaha yako katika kumegeka miongoni mwa watu ambao walikuwa sehemu yenu na kuanza kujitegemea? Wewe kama askofu ambaye unasimamia maandalizi haya, nini neno lako?
Mimi kwangu ni furaha kubwa sana kwa sababu kuzaa jimbo jipya ni kusogeza huduma za kiaskofu karibu na watu. Falsafa yangu tangu 2015 nilipoteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Shinyanga, niliongozwa na falsafa ya kusogeza huduma za kipadri karibu na watu. Kuwafuata watu, kanisa la kimisionari. Lakini sasa tumeenda hivyo, parokia zilikuwa 26 zimefika parokia 40. Sasa 40 zinahitaji kiongozi mwingine tena. Kumbe tukana ni vema, kwangu mimi nikaona ni vema tulimege jimbo, basi tuunde jimbo jingine la Bariadi ili huduma ya kiaskofu iwe karibu zaidi na watu kwa ajili ya wokovu wao.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Maandalizi yapoje labda kuelekea kusimikwa kwa baba Askofu Baltazar Lyimo katika jimbo jipya la Bariadi? Maandalizi yapoje?
Maandalizi yuko kama desturi, ni mazuri, kila mtu amejiandaa, lakini hatukujiandaa katika mambo ya kimwili tu, hata mambo ya kiroho, kwa sababu tukio hili lina la kiimani, lina neema na baraka zake. Kumbe kabla mtu anapojitayarisha kuhudhuria tukio hili, anajitayarisha vile kupata neema zinazoambatana na tukio letu hili la leo.
Hongera sana baba.
Nashukuru sana.
Miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na adhimisho la daraja takatifu la ushemasi pale jimboni. Jugo Media tulikuwepo pale na tukashuhudia, na ukatamka wazi kwamba tangu jimbo limekuwa tangu Shinyanga imekuwa jimbo hakujawahi tokea idadi kubwa ya mafrateli kupata ushemasi kama ilivyokuwa. Pengine hii inaleta chachu gani ya imani katika jimbo?
Unaona miito inaongezeka, watu wanamtambua Kristo, na kama tunavyojua miito inatoka katika familia. Kumbe watu wamehamasika kuwatoa watoto wao kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni furaha ukichukulia kwamba mwaka 2015 walikuwa mafrateli 26, leo hii na mafrateli 118. Unaona ni idadi kubwa, ni idadi kubwa lakini ambayo haitoshi bado, ambayo haitoshi. Kumbe sambamba na kusogeza huduma za kichungaji karibu na watu, lazima mtayarishe watenda kazi. Ndio hao sasa mafrateli hao ambao mwaka jana wamepata upadirisho wa mara ya kwanza watu 13. Ndio.
Hongera sana baba.
Hapana, hatuwezi kuyumba kwa sababu wewe fikiria wamisionari waliokuja hawakufikiria swala la uchumi, lakini walifikiria sana kumpeleka Kristo, kumhubiri Kristo. Na katika kumhubiri Kristo basi swala la uchumi linakuja. Kumbe kinachotuongoza zaidi si uchumi, ni watu ambao wapo tayari kuunga mkono jitihada zote za kichungaji ambazo zinafanyika.
Hongera sana baba.
Asante.
Baada ya kutangaza sasa wale wa jimbo jipya la Bariadi kupokea taarifa kwamba wanakwenda kuwa jimbo jipya, nini mapokeo yao?
Walipokea vizuri sana, walipokea vizuri sana. Japo wengine walikuwa wanasema la, tutaachana na baba Sangu, lakini nikasema hapana, kanisa ni moja takatifu Katoliki la nini.
Walikuzoea.
Walinizoea, ndio ni wazi mtu ambaye imemzoea, lakini hakukuwa namna yote ile ya kuona kusikitika kwa nguvu, hapana.
Wape neno moja waumini wa Bariadi ambao mnakwenda kuachana rasmi sasa, wanajitegemea wao kama jimbo.
Hapana, kila mtu atumie karama alizonazo, waunganishe karama hizo, wakiungana na baba askofu mpya, Askofu Lyimo, waweze kujenga na kustawisha jimbo la Bariadi iliweze kustawi kimwili na kiroho.
Hongera sana baba, tunakutakia maandalizi mema na hongera sana kwa tukio hili.
Asante sana, shukuru. Mungu awabariki.
Amina sana baba. Asante sana.